I'm happy to have met some of your colleagues, and we had a good discussion, particularly UNICEF and UNESCO. Good thing is that Zanzibar is now stable and it is ready for the economic development that is so much in need. As you know, as you correctly said, we have been affected severely by COVID-19 because we are very much dependent on tourism.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa pongezi hizo wakati alipofanya mazungumzo na Mratibu Mkaazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Bwana Zlatan Milisic aliyefika Ikulu kwa ajili ya kujitambulisha. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi ameupongeza Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar na kutoa mashirikiano makubwa katika kuendeleza miradi kadhaa ya maendeleo ambayo inatija kwa wananchi. Ameongeza kwamba kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa kumeipelekea Zanzibar kuimarika kisiasa, kiuchumi na kijamii. Akizungumzia sekta ya utalii, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa sekta hiyo ambayo imekuwa ikitegemewa kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha pato na uchumi wa Zanzibar imekuwa ikizorota kutokana na kuibuka kwa maradhi ya COVID-19 duniani. Rais Dr. Mwinyi ameeleza haja kwa shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kuhakikisha lina uenzi mji mkongwe wa Zanzibar ambao ni urithi wa dunia, kwani hivi sasa baadhi ya nyumba nyingi katika mji huo zinahitaji matengenezo kutokana na uchakavu wake.
We need their support, and they did actually support us in the new master plan of the Stone Town. But the second step after that is the business plan.
Kwa upande wake, Mratibu Mkaazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Bwana Zlatan Milisic akatumia fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. Mwinyi kwa kuchaguliwa na wananchi wa Zanzibar kwa kishindo katika uchaguzi mkuu uliopita.
I would also like to commend your government first for taking some bold steps in what I would call a economic revolution in moving Zanzibar forward, but also on the political front in engaging the opposition in the government of national unity, which so far proved to be an excellent factor for really moving the Zanzibar forward in general. I'm really pleased and privileged as the representative of the United Nations in Tanzania, which is also in Zanzibar, to have this opportunity to meet with you and to reiterate to you the importance that we at the UN give to working together and supporting your government for the benefit of the people of Zanzibar.
Wakati huo huo, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na kufanya mazungumzo na ujumbe wa wawekezaji wa kampuni ya Elia Food Overseas Limited kutoka nchini Dubai ukiongozwa na Shabir Virjee, ambao wameonyesha nia na kueleza utayari wao wa kuja kuwekeza viwanda vya matunda, mboga pamoja na viwanda vya uvuvi, sambamba na kuonyesha nia ya kusaidia wafanyabiashara wa soko la Darajani kwa kujenga sehemu maalum ya kuhifadhia bidhaa zao zikiwemo mboga na samaki ili visiharibike. Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameueleza ujumbe wa wawekezaji wa kampuni ya Elia Food Overseas Limited kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari na imeshajipanga vyema kuwapokea wawekezaji wenye lengo la kuwekeza Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kuwawekea mazingira mazuri ya uwekezaji.
But I'm telling you that Zanzibar is now ready to support investors, and we will support you 100%. But we want things to be done. Yeah.